Na tumekuombea madaraka umepata, sadaka ni angalieni, si mimi, lakini kuna utaalamu. Nitakuja siku moja hapa, nitakuja kukuta ule unoti wa 50-50 ndio umebebwa mle kwenye kikapu, ka 50 ka 50. Hata huyo ofisa pia naye ametoa ka 50, huyo muuza mchicha naye ametoa ka, si ni mkora huu? Niambieni kweli, si ni ujanja? Tumekuombea umepata cheo, tunataka uone unaanza na 500. Na wachungaji pia muwe watoaji, sikufunga mikono gamga, ni saa ya kutoa.
Amen.
Karibuni Baba, tunakubariki. Wewe mwenyewe hukubeba za sadaka, ni ujanja mbaya huo. Hamjambo huko Kenga, mnabeba sadaka ama mnaenda vile mnavyo? Mafumba kangumi namna hii. Mtu wa hivyo anataka apige kubwa mwenzake, haendi waziwazi mpaka kibaba. Sasa una wasiwasi wa nini? Wengine hata kuwa kale kanoti akakunja kunja namna hii, ndio bwana ni sina watu wa aina hii. Si unipe noti kiambati kama una noti. Hata mimi nayo kama wako umekaukiwa, sema njoo Mombasa. Yeah. Ah, oh, sasa unaanza na washirika tu namna hiyo umetoa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikuita leo angalia kwa mtu. Yeah, imekaa pata kazi mambo. Sasa unaona ofisa ametoa mia ngapi? Ni 500, ni 200. Na hiyo
50.
hii ndio sadaka ya siku hizi, wale maofisa tunaoombea wakipata vyeo. Tumekuja mbele zako jina lako. Saka kanoti kamoja kamoja mpaka Januari, ukifanya total utakuwa wewe una hazina ya shilingi ngapi? Miezi 12 ni noti moja moja, 1,100 na mia, 1,100 na mia. Bwana Yesu asifiwe. Sitakutana nawe kesho, wacha nifundishe kidogo baadaye niwache. Wangapi wanasema niwache nimwage mafuta kidogo? Basi hata sitishiki. Nimeambiwa niendelee. Mpungie mkono ambaye unasikia kwamba niendelee. Mikono juu. Yeah. Sasa hizi noti mbili, hii moja inaingia kanisani na kutoka hii, lakini hii ikija inasulubishwa kwenye kikapu cha sadaka hii ya 50. Wacheni mchezo na madhabahu. Shika noti yako, nikasahau niweka mfukoni. Na hii yangu ilikuwa kama hii. Kumbe umecheza? Basi ngoja nitaitisha ingine, nitaitisha ingine sasa, na nitakuonyesha kazi yake nitafanyia. Nipatie 100, nitakuonyesha kazi sahihi hata kesho ile nitafanyia. Si mmeokoka, mnampenda Yesu? Huko kwa simu ndio nitafanya kazi nayo. Yeah.
Lete. Naweza kuomba kakaanguka hapo kanoti kako unakafunga funga. Hiyo ndio shida, watu wanakuja kanisani hawana pesa. Amen. Ngoja nikuonyeshe. Si usimame uje ulete, unang'ang'ana na roho ndani kiri kiri kiri. Haya njoo. Hii si sadaka, hukujua nataka nifanye nini. Njoo lete. Mwenda mbinguni ama mwenda Kiogoni? Simama lete. Basi ndivyo ulivyo hata huko kanisani. Hivyo hivyo. Hukujua. Hii kihara kanywa maziwa. Tusimame tuwapige makofi. Piga makofi ya juu. Haya, Mungu awabariki. Mkae niendelee na neno. Mwingine nimebakisha hapa, mtumishi wa tabiri najua. Wewe kulea mtu mpaka anaenda kuhubiri si rahisi. Washirika wanapenda chombo ambacho kimelelewa tayari, lakini siku ukikoroga wewe mhubiri, hatutaki, sulubishe, go out, go out, go out. Yaani hawajui kulea, wanajua kunyonga. Sisi tunajua kulea na tunajua kurekebisha na tunajua kukomaza. Hapa ninazungumza sasa juu ya Sauli. Sauli akabarikiwa na Samuel, akaenda akawatoa Wakeni, akabakisha Waamaleki. Waamaleki wakaona cha mtema kuni, lakini katika kuenenda akakutana na msichana mzuri mrembo, na akitaka akasema, ule atakuwa secretary katika ile ofisi ile ya jimbo kule. Msichana akatengwa hapo. Wakaenda ng'ombe ya gredi, usikate bana, hii tutaenda hata maziwa nini, tufanye sadaka pia kanisa hilo ya Samuel. Wakaenda kilichokonda konda kilikatwa panga, lakini kilichokuwa kina urembo kilitegwa kando, na wakaenda mpaka kwa mfalme Agagi ambaye ndiye alikuwa ndiye mfalme wa Amaleki. Sauli akamshika akasema, nitaenda naye huyu ili nikapate kumwonyesha Samueli. Samueli alimwambia, Mungu ameniambia ukaangamize vyote na urudi. Angamiza, angamiza. Hii ni amri from above. Akaanza kuchagua huko alivyovipenda yeye, ila hakuna ruhusa kuanza kuchagua unavyovipenda wewe. Hey, lazima uchague kile Mungu amechagua. Akisema hubiri, hubiri, usianze kupambanya pambanya. Huyu mzee wa kanisa ndiye ambaye ni nguzo. Kuna nguzo hapa duniani hata kufa. Kuna nguzo hapa. Marais tunawazika, tupokee mzee wa kanisa ni kunaitwaje hapa kisema. Hubiri neno pasipo na kubagua mtu, pasipo na kupendelea mtu, pasipo na kuangalia mtu. Mungu atakuinua, Mungu atainua watu wako, Mungu atainua kanisa hili, Mungu atakubariki. Hebu nipeni amen yenu.
Niangalia vizuri, mimi kama ni ujanja nimekulia huko, ambao na uwanza uwanza, mimi nimekulia huko. Mambo mengi yamefanyika pale Mombasa, tumekulia huko. Tumekuwa hapa kumtukuza Mungu tu peke yake. Nimesafiri, asante kwa wale walionibukia ndege ili nifike haraka jana. Na imekuwa hivyo. Nimesafiri vizuri, nimeshuka gari, sijachoka, ninaendelea na kazi. Miaka imeenda. Unaweza kusema ni miaka ngapi mimi sasa? Tabiri. Tulipokuwa vijana ulikuwa ukisema unaambiwa umenoa. Wacha nikwambie, miaka inakufanya uchakae.